Kwa hiyo ukijaribu kwenda kuangalia ni kwamba mpaka wakati huu viwango vya CAF na FIFA, Senegal anaongoza kwa Afrika nafasi ya kwanza, Afrika ni wa 20, Tunis nafasi ya pili Afrika, lakini CAF of course FIFA ni wa 29, Nigeria ni watatu Afrika, wa 33 dunia, lakini pia wanne ni Algeria, kidunia ni wa 40 Afrika, Morocco ni watano, kidunia ni wa 41.
Ndio.
Hii ni katika zile ranks ambazo nilikuwa nakwambia kwamba kulikuwa kuna nafasi ya kwanza mpaka 26 ambao hawa walikuja kucheza katika mzunguko wa pili, lakini tumeshuhudia pia mzunguko wa kwanza kwenye first round. Tanzania, kama mna kumbukumbu vizuri, tuwakumbushe tu watu wanaweza kama wamesahau. Katika gemu ambazo zilichezwa, tuwakumbuka Ethiopia wakacheza dhidi ya Lesotho na baadhi ya game nyingine tukawa tumeshuhudia kwamba zikichezwa, ikiwepo pia Burundi, wao walicheza dhidi ya Tanzania kwenye mzunguko wa kwanza.
Yeah. Wa kwanza.
Mechi ilienda kuamuliwa kwa changamoto ya mkwaju ya penalty baada ya 2-2.
Yeah.
Tanzania inapita kwa idadi ya magoli ya penalty 3-0.
Yeah.
First round. Second round ndio ambayo tunazungumzia sasa, group stage. Kwenye group stage Tanzania mpaka wakati upo kwenye kundi J ambalo amecheza mechi mbili, ana alama 4. Kwenye alama 4 hizo kadraw dhidi ya DRC, kashinda dhidi ya nani? Ya Madagascar.
Madagascar.
Anaongoza kutokana na idadi ya magoli ambayo kafunga. Kafunga magoli mangapi?
Manne.
Manne. Karuhusu mangapi?
Matatu.
Matatu. Wakati Benini naye anashika nafasi ya pili. Wote wana positive moja. Tanzania ana positive moja, hadaiwi. Benini pia ana positive moja. Ni shughuli ambayo inayosalia sasa kwenda kwenye raundi ya tatu katika zile timu 10. Tanzania itakuwa miongoni. Hapo ni wakati sasa kwenda kuchakata vizuri zaidi karata.
Tano bora.
Mechi nne zimesalia katika zile timu 10 kutafuta tano bora. Tanzania itakuwa ni miongoni. Mechi nne zimesalia, mbili nyumbani dhidi ya Benin, lakini pia dhidi ya DRC. Mechi mbili away dhidi ya Benini, dhidi ya Madagascar. Akishinda hizo mechi ama akapata matokeo mazuri, atakuwa kinara wa kundi. Hapa hakuna mshindi wa kwanza na wa pili kwenye kundi. Hapa anatafutwa mmoja tu, hakuna best loser.
Moja tu.
Umeelewa? Sijui kama umeelewa.
Yeah, nakuelewa.
Na mpaka wakati tukiendelea pia top scorers ambao wapo mpaka wakati huu. Islam Slimani ana goli 4 mpaka hatua tulipofika. Nimekwambia anatoka wapi? Algeria.
Algeria.
Kutoka Guinea Bissau, Joseph Mendes na ana goli 4. Watafuata wengine akina Meddie Kagere ana goli 3, Ramadhani Agabu ana goli 3, Diomis Mbokani ana goli 2, moja amemfunga Tanzania juzi ile.
Mbili.
Kwa hiyo kifupi nafikiri mimi naweza nikaishia hapo. Mtu alikuwa hajui hivi tukitoa hatua makundi tunaingia 16 bora, robo finali au inakuwaje? No, tumeenda kwa round. Kuna first round tumecheza dhidi ya Burundi. Second round ndio ambayo ilikuwa inakuhitaji uingie kwenye group stage. Group stage kuna draw ilifanyika. Baada ya draw ndio ikaonyesha una Benin, DRC, Madagascar na Tanzania mwenyewe. Kutoka kwenye raundi ya tatu kwenda kwenye raundi ya pili kwenda ya tatu, huko ndo zitatafuta timu 10. Hizo timu 10 zitatoka kwenye yale makundi ambayo yaliyopo. Nafikiri elimu tumesha peana, si ndivyo?
Nafikiri kila mmoja atakuwa kaelewa, maanake watu walikuwa na hoji mara baada ya ushindi huu, na kama tutaongoza kundi mambo
Yes.
Yeah.
yatakuwaje?
Kabisa.
Yaani bado mchakato ni mrefu kama alivyozungumza Brain, tuna mechi mbili nyumbani na zingine ugenini.
Unajua kwa nafasi ambayo tupo sisi tulihitaji kushinda mechi 10 tu tunaenda World Cup. Yaani kiwepesi tu mechi 10 tu. Unacheza mechi mbili kwenye kuanzia nafasi ya 27 mpaka 54 unacheza mechi ya preliminary round.
Yeah.
Ndio.
Unacheza dhidi ya, tulicheza dhidi ya Burundi michezo miwili home and away. Kwa hiyo tumecheza michezo miwili. Baada ya hapo unaenda kwenye group stage michezo sita, michezo miwili na kuwa nane.
Kuna mechi 6. Plus ile miwili 8.
Baada ya hapo ukiwa kiongozi wa kundi unaenda kucheza kwenye playoff sasa kwenye timu 10 kwamba mabingwa wa kila kundi unaenda kucheza mechi mbili home and away, mechi 10 tu unaenda World Cup.
Ndio unaenda kwenye zile za timu 10. Na hapa tutafuta timu 5. Home and away. World Cup ya
Kwa hiyo
Ukishinda kazi imeisha.
short.
yani ni wewe tu kuamua kwamba mechi 10 kweli sisi tunashindwa kukaza kuanzia 1961 kweli. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tu kuweza kuamua. Inawezekana ikawa rahisi zaidi kwenye makaratasi kama biashara matiketi, lakini kwenye kuimplement ndio panapohitaji ugumu mkubwa sana. Wenzetu wamejiwekeza kwa muda mrefu. Misri licha ya kutawala soka la barani Afrika, lakini inapokuja katika michuano ya kimataifa hususan World Cup wamekuwa wakistruggle sana.
Ndio.
Kabla ya kwenda kushiriki World Cup ya 2018 nadhani ilikuwa imepita miaka 30 hawajashiriki michuano ya World Cup. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo imekuwa ni michuano migumu sana kuweza kuwapata watu. Lakini kwangu mimi ni kwa kitu ambacho nilikuwa nakiwaza, Hivi mfumo ambao tunautumia huu au mfumo ambao tunautumia Amerika Kusini CONMEBOL kuweza kuwapata wawakilishi wao upi rahisi? Ifanyike kwa mfumo wa ligi, wale ambao watu watano wa juu au sita wa juu waende, au tuendelee kubaki na huu mfumo wa makundi?
Bora huo, bora wa makundi.
Eh? Bora wa makundi.
Eh. Bora wa makundi.
Yeah.
Kucheza mfumo wa ligi hapa.
Yeah.
Brazil ikikutana na Algeria, Senegal, Ivory Coast, maana hapa ishirikishi bietu wale wachezaji wa ndani, sijui labda ile mfumo wa chani nini.
Yeah. Kabisa wote. Yeah.
Hii Brazil anakuwekea Mane ndani, sijui nani wote ndani. Bora hivi kidogo, una Congo, una Benin, una Madagascar.
Unajua wepesi hao.
Kidogo hapo nahisi kama kuna mmoja hapa anaweza kanipa shida. Alikuwa anaogopa sana hapa Congo.
Kongo, yeah.
Madagascar labda alikuwa anaogopwa. Nakumbuka AFCON ya mwisho 2019 alifika hatua ya robo finali.
Ah. Yeah. Yeah. Yeah.
Labda pale wengi alikuwa anaogopa. Lakini kitendo cha juzi jana kupigwa goli tatu zile. Umeenda kwa Congo umedraw, unasema kocha wa Congo, chief coach nani? Hector Cuper ana kazi ya ziada. Hapa tutake advantage. Sasa Brazil ungekuwa na Algeria, sijui Senegali.
Makundi mawili.
No makundi kwa mfumo wako wa ligi, maana sio wacheza humo mawili.
Ana sasa makundi mawili kwa mfano kule CONMEBOL nadhani wanatumia makundi mawili.
Makundi mawili, eh. Makundi mawili of course, yeah.
Yeah.
Uongo ile pachu ya wada ile.
Ile ya uviko.
Lakini tukamilishe hivyo, na jana Ronaldo kaanza mazoezi rasmi akiwa na Manchester United.
Au bingwa wetu.
Basi kuna picha kanatambaa, Ronaldo yuko na Ole Gunnar Solskjaer. Anamwambia kocha wake, natazamia kushinda mataji hapa nikiwa na wewe. Ole Gunnar unajua anamwambiaje? No, hapa huwa hatufanyi.
Hawana utaratibu.
Bwana, asante kuweza kusikiliza Sport Attack kwa siku ya hii leo tangu 3 kamili asubuhi mpaka sasa. Baadaye katika Mizo ni kuanzia 1 kamili za usiku mpaka 2 kamili za usiku. Mimi naitwa Edith Peter, kwa niaba ya wote waliosikika tunakutakia wakati mzuri na uendelee kusikiliza 91.3 Dream FM kutoka Sai Pipeline Mbeya, Tanzania.